Pia tembea uone. Huko nchini Indonesia ipo jamii ya watu wanaofahamika kama Toraja au Torajan. Hawa huishi na maiti ndani ya nyumba zao kwa muda mrefu mpaka miaka kadhaa kabla ya mazishi. Na hata baada ya mazishi, kila mwaka hufanyika sherehe maalum ya kuchanganyikana na wafu, ambapo majeneza hufunuliwa, maiti kuvishwa nguo mpya na kusherehekea pamoja. Watu wa jamii ya Toraja wanapatikana katika kisiwa cha Sulawesi, na kwa miaka mingi wamekuwa kivutio kikubwa cha watalii, ambapo kila mtu akitaka kwenda kujionea mwenyewe kwa macho yake jinsi wafu wanavyoweza kuchanganyikana na wazima na maisha yakaendelea. Imani walionayo watu wa jamii hii ni kwamba hata baada ya kufa, roho ya mtu aliyefariki bado huendelea kuwepo mahali alipofia na huendelea na maisha ya kawaida kama ambayo mtu alikuwa akiishi kabla ya kufariki. Wao huamini kwamba kifo ni hatua za ugonjwa, kwamba mtu anapokata roho anakuwa bado anaendelea kuumwa na anatakiwa kuendelea kuhudumiwa kama wagonjwa wengine ambao wapo hai. Kwa hiyo kinachofanyika mtu anapofikwa na mauti, mwili wake hupakwa mchanganyiko maalum wa dawa za kienyeji, na huku siku za karibuni dawa za kuhifadhi maiti formalin zikitumika kuzuia mwili usioze au kuharibika. Mchanganyiko huu wa madawa huifanya maiti ikauke, huku ngozi yake ikiendelea kuwa na mwonekano wa kawaida kabisa. Baada ya mtu kufikwa na mauti, huandaliwa jeneza maalum ambalo hutumika kama kitanda cha mwenda zake, ambapo ndugu wa karibu huliweka kwenye moja ya vyumba ndani ya nyumba mhusika alipofia au ndani ya nyumba ya familia. Kisha mwili huo huendelea kuhudumiwa kama anavyohudumiwa mgonjwa. Miili husafishwa kwa kitambaa maalum kinachopakwa maji na mchanganyiko wa madawa ya kufanya ngozi isipoteze mwonekano wake, na huendelea kukaa ndani ya familia husika kwa muda wa miezi au miaka kadhaa. Hapa hutegemea na mipango ya familia husika. Katika kipindi chote hicho, mbali na mwili kusafishwa, lakini pia maiti hupelekewa chakula, vinywaji, na kama marehemu alikuwa mvutaji wa sigara, basi hupelekewa sigara na kuwekewa pembeni ya jeneza lake. Wanachokiamini watu wa jamii ya Toraja ni kwamba nafsi ya mhusika huendelea kula, kunywa na kufurahia vitu wanavyoipelekea maiti, na baada ya muda chakula hutolewa wakiamini kwamba tayari kimeliwa, ingawa kiuhalisia chakula au vinywaji hubaki vile vile bila kuguswa. Wakati hayo yakiendelea, na mipango ya mazishi nayo huwa ikiendelea taratibu. Kwa mila zao, watu wa jamii hii wanaamini kwamba ili mtu aende peponi basi ni lazima azikwe kwa ufahari mkubwa. Kwao wanaamini kwamba maskini huchelewa kufika peponi kuliko tajiri, na pengine hii inaweza kuwa sababu ya mazishi kucheleweshwa sana, kwani